Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.
Firdaus TV pekee ambayo inakuletea update zote ambazo wewe mtazamaji wetu unazipenda. Na leo tupo maeneo ya kata ya Mwandege hapa ambapo wana Chama cha Mapinduzi, vijana wenzetu wanatimiza miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, na wameona wasikae bure, waje kazi iendelee kama hii ambayo unaiona hapa, kazi ya wanafyeka, wanasafisha sehemu ambayo Mama Samia aliwatunuku watengeneze shule, na shule imetengenezwa, shule ya maendeleo. Ndio tuko maeneo haya husika kabisa, maeneo ya kata ya Mwandege hapa, vijana wa Chama cha Mapinduzi wanafanya jambo lao, na sisi kama Firdaus TV tumeona tusikae mbali, tuzungumze na nyie mambo mawili matatu, tuwaambie kitu gani ambacho kinaendelea hapa, kitu gani ambacho kinachotokea maeneo haya. Na kukumbushe kitu, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa, channel yako pendwa kabisa ya Firdaus TV. Kama hivi tupo na baadhi ya watu na vijana wenzetu ambao wamejitokeza leo Jumatatu kubwa kabisa. Ingekuwa Jumapili tungesema kwa sababu hawana kazi, lakini Jumatatu siku ya kazi wamejitokeza, na imenishangaza kidogo kumuona mwanadada pia yuko maeneo haya, kwa sababu tangu niingia hapa nimeona wito wa wanadada umekuwa ni wachache, na atatueleza kwa nini. Habari yako dada?
Salama za kwako?
Salama. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo ni miaka 47 inatimiza Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unatoa wito gani kwa baadhi ya vijana wenzio?
Wito wangu kwa baadhi ya vijana wenzetu hususan tuliojitokeza na tusiojitokeza, tumekuja hapa kufanya usafi katika maeneo ambayo yanazunguka shule yetu ili kuwakinga wadogo zetu. Kuna majani mengi, kuna misitu, kuna wadudu hatarishi, wanyama hatarishi wanaweza wakavamia maeneo ya shule. Hivyo tujitokeze, tuwe wazalendo, tuweze kujumuika kufanya usafi pamoja na kuendelea na shughuli zetu mbalimbali. Pia vile vile miaka 47 hii ya kutimiza kwa Chama cha Mapinduzi, na wasihi vijana wenzetu tushiriki uchaguzi ambao ni 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tushiriki kikamilifu. Kama unaona unatosha, kachukue fomu na viongozi wako tayari kutusemea na vijana kushika hatamu. Halikadhalika 2025 tuweze kumsemea mazuri rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine. Na vijana, kama unajihisi unatosha, sio mbaya ukaenda ukachukua fomu, vijana tutakusapoti kama unatosha.
Unavyoongea kuna kitu nakiona kana kwamba umezungumza neno kwamba kama unajiona unatosha. Binafsi yangu mimi nimekuona wewe unatosha. Fomu unaenda kuchukua?
Muda ukifika, kama nitajiona natosha na nikiridhia mimi mwenyewe nafsi yangu pamoja na washauri wangu wa karibu, nitakwenda. Lakini kama nitaona sitoshi na kuna watu wanatosha, mimi kama kijana jukumu langu kuwashawishi wanaotosha waende wakatuongoze na si wengine tuwe watumishi wao wa kawaida.
Baadhi ya kiongozi mmoja wa hapa ameniambia kuwa shule kwa maeneo haya kwa kata hii ziko shule zaidi ya mbili, kwa maana kuna shule tatu na kuendelea. Kwa nini mmeamua kuanzia shule hii ya maendeleo maeneo haya?
Sawa, tumeamua kuanzia shule hii ya maendeleo. Kwanza ni shule mpya kuliko shule zote, pia ni shule ambayo imepata mradi wa Boost. Yes, na pia ni shule ambayo inazungukwa na mapori. Hivyo sio mbaya tukija kuwasafishia mapori wadogo zetu ili waweze kuishi katika mazingira ambayo sio hatarishi. Yes.
Vijana wenzio kwa maana mabinti, wanawake, nimeona wito wao kidogo sio mkubwa sana kwa siku ya leo. Nimeona wavulana ndio wamekuwa wengi sana wamekuja, au wao ni wavivu wa kazi za aina hii, labda wangeambiwa kazi nyingine wangejitokeza, au wako sehemu nyingine wanaendelea na shughuli zingine.
Kuwasemea mabinti tumekuja kweli ni wachache, lakini wao kutokana na majukumu yao ya kikazi kuwabana, hivyo basi wengine tumekuja kuwawakilisha, lakini tunao wengi wanajitokeza katika shughuli za chama, shughuli za kizalendo na shughuli nyingine nyingi. Leo sisi tumepata nafasi, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tupo hapa kupiga kazi.
Baadhi ya majimbo wananchi huwa wanalalamika, karibia uchaguzi ndio viongozi wetu tunawaona, kwa maana ya wabunge. Mheshimiwa Ulega huku yuko vipi? Huwa anaonekana mara kwa mara?
Anaonekana mara kwa mara, na asipoonekana yeye kimwili, basi maendeleo yake yapo hapa Mheshimiwa Ulega. Kwa kweli tunajivunia yeye. Kati ya wabunge ambao tangu nizaliwe au tangu nianze kuijua siasa walau kwa uchache, namuona mjumbe ambaye anashiriki kikamilifu bega kwa bega na wananchi wake. Usipomuona jimboni, basi utayaona maendeleo jimboni. Sijui hata tutamsema vipi 2025. Tungemuomba, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kumsihi akachukue fomu ili tuende naye mitano tena, yale ambayo hajayakamilisha aweze kuwakamilisha katika miaka mitano mingine.
Moja ya viongozi wa dini vijana, Sheikh Sharif, tumemwona pia maeneo haya. Hii inakupa picha gani kuona kwamba siku ya Chama cha Mapinduzi ikitimiza miaka 47, lakini moja ya Sheikh mashehe wakubwa ambao ni vijana hapa nchini kwetu naye kajumuika mapema leo?
Inatufundisha vitu vingi. Kumbe hata viongozi wa dini wanatuona, hata viongozi wa dini hawakai misikitini na kanisani, ila wanakuja kushirikiana na sisi. Sio tu kutuombea, wanakuja kuonyesha mfano. Nimefurahi sana kumuona Sheikh kijana anajumuika na sisi katika usafishaji wa mazingira haya. Mungu ambariki sana, na sisi tuko pamoja na yeye. Atuombee heri na pia tuombeane heri.
Neno la mwisho kwa wamama, kwa sababu tumeona juzi mkisherehekea, mkiselebrate, mkila keki kubwa kabisa ya Mama Samia, Mama Kizimkazi, unampa neno gani?
Ndio.
Kwa sababu the same imekuwa the same siku tatu nyuma birthday yake, leo birthday ya chama.
Okay, kwa Mama Samia mimi namshukuru sana kwa maendeleo anayotupatia katika jimbo letu, katika kata zetu, katika matawi yetu na sehemu nyingine nyingi. Namtakia kila la heri, Mungu azidi kumjalia, kumbariki, aweze kuwa na maono ya mbali. Pia namshukuru sana kwa maendeleo katika kila nyanja. Hakika anafanya vizuri sana, tofauti na tulikotoka. Namtakia kila la heri na napenda kusema mitano tena kwa Mama Samia.
Mitano tena kwa Mama Samia, dada anasema hivyo. Lakini sasa kabla sijamaliza, ningekuwa nimepata dhambi, nimepata kigugumizi kabla, kama nitakuwa sijakwambia hili.
Ndio.
Kuna mtu sasa hivi tunaona anaubonda kweli kweli, kuubonda ni kuupiga, anaitwa Paul Makonda.
Ndio.
Unaonaje hii kasi ambayo alioingia nayo sasa hivi?
Kesi yake naiona nzuri na hasa wanafurahishwa sana na Paul Makonda, sehemu ambayo anapita kuibua changamoto mbalimbali ambazo viongozi wengine walikuwa hawajazijua au wananchi wengine walikuwa hawajui wapeleke kero zao wapi. Lakini Makonda anapofika sehemu husika, kwa mfano mkoa wetu wa Pwani alikuwa Bagamoyo, walijitokeza wananchi wengi na kila mtu aliweza kumsikiliza kero yake na kila mtu aliyekuwepo pale alitatuliwa kero yake. Hakika ni kiongozi wa mfano na mimi nimekuwa very wondered kwake kupata kiongozi ambaye atakaweza kuwasikiliza wananchi wote watakaoleta kero kwake. Mungu ambariki sana, na natamani viongozi wengine wawe kama wao, wasiwe watu wa kukaa maofisini, bali wawe watu wa kwenda kwa wananchi na kusikiliza kero zao, wasiishie tu kusikiliza, waende na wakazitatue.
Wasiishie tu kuzisikiliza, waende na wakazitatue. Dadangu hapa anasema baada ya hapa tunamalizia wapi? Kilele kitakuwa wapi? Kwa maana kata ya Mwandege hii.
Kwa kata ya Mwandege kwa sisi vijana ni leo, jumuiya ya wazazi itakuwa kesho, lakini kwa mkoa mzima siku ya maadhimisho itakuwa Jumapili, itafanyikia Bagamoyo. Karibuni sana wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, karibuni sana wananchi wote, karibuni sana sana sana, tujumuike katika sherehe za miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi.
Ukikaribishwa karibika. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya kata ya Mwandege hapa ambapo vijana wa Chama cha Mapinduzi wakiadhimisha miaka 47. Dada yangu hapa ameongea IQ kubwa sana, nampa kongole kubwa sana kwa sababu amenisurprise vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, na wewe kwa faida ya mtazamaji wetu nadhani umevifahamu hii leo. Tuendelee kuongea na baadhi ya watu wawili watatu wa maeneo haya. Heri Mpinga Shari kutoka Firdaus TV, asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.